Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Yeah, mapenzi unayo.
Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo bana. Katika siku leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kusafisha vocal, labda kuna kwa lugha nyingine ambayo inajulikana namna ya kulikio vocal. Okay, nikisema pale utakuwa umeelewa, lakini ni ile tu hali ya kusafisha vocal ikawa soft, ikawa vocal nzuri ambayo haina uchafu. Ina maana kwa katika kulikio vocal au kufanya equalizer lazima tunaangalia frequency ambazo zinaleta shida na yale maeneo ambayo yanaleta shida. Okay, sasa katika siku hii naomba nikukaribishe kabisa. Tuna vocal ambayo sisi tumeiandaa hii hapa, tunataka tufundishane kupitia hapa vocal namna ya kufanya equalizer ama kulikiu vocal au kusafisha vocal. Okay, lugha zote ni zile zile tu, lakini kazi ni moja. Sikiliza kwanza hapo.
Hivi kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda? Mara mi sijaona duniani. Hivi kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda? Mara mi sijaona duniani. We mtu gani uko radhi mwenzako tekete?
Okay, ndo tunaenda tufanye ni equalizer katika kupitia hapa vocal. Okay, sasa naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kunifikia hapa, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza na kwamba uweze kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia kitu cha pili, ingependeza sana utakapogusa alama ya kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unapata taarifa kila kitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Lakini pia ukisubscribe utakuwa mwanafamilia. Okay, tunafanyaje kuifanya vocal yetu, kuequalize vocal hii, yani tutoe frequency ambazo zinaleta shida. Okay, tengeneza group tu kama kawaida. Tunashumu tu, yani hii hapa ni vocal ambayo ipo kwenye beat. Okay, sasa cha kufanya hapa tutakuja tuchukue nani, waweza kutumia equalizer zipo nyingi sana. Kuna hizi hapa za kwenye nani, za kwenye FabFilter. Okay, lakini pia zipo nyingi sana. Kuna hii hapa ya kwenye vibando nayo inafanya vizuri. Okay, lakini pia kuna hii hapa nayo ya kwenye FabFilter na yenyewe inafanya vizuri. Sasa tutatumia ya kwenye FabFilter kwa sababu FabFilter ni plug ambayo is the best sana, inakupa uhuru wa kufix kila eneo, kila engo. Okay, vocal yetu inasikika hivyo. Tutatafuta kwanza, inatakiwa utoe frequency kuanzia frequency ya 100. Nitaandika hapa 100, nitatoa frequency hizo za 100, nitasikiliza.
Hivi kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda?
Ngoja niweke huku ambapo ina sauti kubwa.
We mtu gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake kumponya? Nihurumie.
Tunafanyaje kusafisha vocal? Lazima tunyanyue hivi ili tuangalie frequency ambazo zinaleta shida. Kwa mfano
Mama
hapa naomba nitoe frequency kuanzia frequency ya 200.
kakaongeza makeke, wakati anajua mi kwako ndo napona. Nihurumie. Ninajua mapenzi sio kwichi kwichi tu.
Okay, kupitia window yangu hii hapa imeisha, na hii hapa FabFilter inaifanya kuonekana kama vile itakuwa inanizingua. Naomba tuchukue plug nyingine, tutumie hii hapa ambayo inapatikana katika wave bundle. Tutumie tu hii hapa. Okay, kama kawaida hapa
We mtu
Tutataka tutoe frequency ya 100. Okay, tawasha hii hapo, lakini hapa nitataka kutoa zile frequency ya 100 tuone. Okay,
Gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake kumponya? Nihurumie. Ama mtu gani alifika kaongeza makeke, wakati anajua mi kwako ndo napona?
tempunguza hivyo frequency ya 100 hiyo,
Anihurumie. Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea,
ila peneo ndo lile na frequency za mungurumo na bass huku. Kwa hiyo vocal haitakiwi uache, unatakiwa uiache huku, lazima tukate huku frequency ambazo zinaleta shida.
nimekuzoea. Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea, nimekuzoea.
Okay, nikizima nikinyuti nani, nikisema kwamba tuinyuti hapa plug
We mtu gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake kumponya?
hapa, unaona, nikizima
Nihurumie.
nikiachia.
Ama mtu gani alifika kaongeza makeke,
Okay, sawa, tutaendelea na frequency zingine. Kwa mfano kama hapa tukuja na hii frequency, tutaangalia frequency hapa zingine ambazo zinaweza zikaleta shida. Okay,
wakati anajua mi kwako ndo napona? Anihurumie. Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu,
hapa kunakuwa kama inakuwa kama ipo kwenye diaba, kwa hapo tutashusha.
yanonogaga mazoea, nimekuzoea. Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea, nimekuzoea. We mtu gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake kumponya? Nihurumie.
Sikiliza, nikizima hapa, hapa nimezima, nikiwasha
Ama mtu gani alifika kaongeza makeke, wakati anajua mi kwako ndo napona?
unaona inatulia. Nikizima,
Anihurumie. Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea, nimekuzoea.
nikiwasha.
Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea, nimekuzoea. We mtu gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake kumponya? Nihurumie. Ama mtu gani alifika kaongeza makeke, wakati anajua mi kwako ndo napona? Anihurumie. Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea, nimekuzoea.
Tukizima sasa yote plug yetu kwa ujumla tuone mafanikio. Kwa mfano hapa imewaka,
Minajua mapenzi sio kwichikwichi tu, yanonogaga mazoea, nimekuzoea.
nikiwasha.
We mtu gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake kumponya?
Okay, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukasafisha vocal yetu kwa kutumia equalizer, EQ yoyote ile unayoiweza kuitumia. Okay, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Paka pale sina la ziada, naomba nikukumbushe kusubscribe, lakini pia wanaohitaji preset za mix, wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, lakini pia wanahitaji plug na program za production zinapatikana zote hapa, vibando, kila kitu. Ni kunicheki tu kwa namba yangu hii hapo. Lakini pia naomba nialike wanaohitaji kujiunga katika group la WhatsApp ambalo lina maproducer kwa ajili ya kuendelea kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp, hata kama tusipokuwa online YouTube, lakini kwa njia ya WhatsApp tunapata elimu. Utajoin katika link nimekuwekea kwenye description pale, utajoin kuja kwa WhatsApp, lakini pia wakati tunakuja hakikisha kwamba haufanyi vitu ambavyo nitavisema hapa. Hutakiwi kuweka linki za YouTube ambazo hazihusiani kabisa na mada zetu, lakini pia vitu vyote ambavyo havihusiani natakiwa usivifanye. Ukiwa mwaminifu basi utaishi muda mwingi sana katika hilo grupu. Mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika vipindi vingine.